Mtoto anapozaliwa, hamjaona akina mama wakiwapaka mashizi hapa nyuso? Mwaitikia hivi kwa sababu hata kwenu kafanyika. Nyote mwajua. Ni kweli si kweli? Mshauliza kwa nini ufanye hivi? Mbona mtoto mchanga uende kumtie mashizi? Si ujipake wewe mwanzo. Mbona wewe hujipaki mashizi ukatoka nayo? Ha? Wasemaje? Wamtia ila ili asipate hasad. Ndio naja hapo sasa. Mfahamu? Hakuna tofauti baina ya kupaka mashizi na kuvaa irizi. Lengo lile lile. Kwa aona akimpaka yale mashizi, mashizi jamani ya sufuria lilopikiwa mtuzi, yale mashizi yatamzuia mtoto wako asipate hasad. Akili hii toka wapi? Simuona watu wanavyoingia kwenye ushirikina, kuchukulia kile ambacho si sababu kuwa ni sababu, ni shirkun asghar. Na mtu akiitakidi kuwa hii kufanya hivi yenyewe ndio inaozuia, si Allah, ataingia kwenye shirkun akbar mukhrijun min alislam. Watu wana kitu kidogo kama mashizi tu hapa kwa hivi, lakini angalia, niwapeni mfano. Kwa nini watu wameingia katika haya mambo? Sababu ya kutoifahamu tauhid. Wa ila mpake mashizi, mpake poda, mpake, haizuii chochote shekhe, haizuii chochote. Lakini wasema ukimpaka hivi watu watamuona ni hayuko sawa na nini, ili wasimpige jicho. Si kweli, si kweli. Sasa turudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akifanya vipi katika kuwaombea hifadhi wajukuu wake? Anatufundisha, uidhukuma bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Akatufundisha Mtume sana watoto wetu tuwahifadhi vipi kwa maneno ya Allah. Tuawacha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twenda tafuta mashizi. Ah jamaa, ama mtu ende mwenyewe tipwa tipwa mpaka kwenye duka la kuuza vitambara nini, anunua uzi bwana, au nunua shilingi 20, shilingi 30, kisha rudi nyumbani atengeza uzi au uvaa mkononi. Ha, huo na nini? Wanzuia mimi na jito baya, uzi wa shilingi 20. Wewe una wazimu wewe? Akili yako afanya kazi jamaa. Uzi wa shilingi 20 utakuzuia wewe na jicho usikupate na hasad. Lakini yote haya yamekuja kwa sababu ya watu kutokumbushwa tauhid. Kuna haja kubwa ya kukumbusha, hasa upande wa kina mama maskini hawafikiwi wao na mengi ambayo yawafikia wanaume. Sisi tuhudhuria misikitini, pengine kuna madarasa na nini, tusiwasahau akina mama. Wallahi mara nyingi sana wachezewa na hao watu wanaowaita katika shirki hizi.